Katibu mkuu amekwisha kuwasili. Niendelee kuomba wananchi wa Kagongwa tusogee. Wananchi niendelee kuomba tuvuke tuje upande huu wa pili, mkono wangu wa kulia. Katibu mkuu anataka ongea na nyie mkiwa upande huu. Tuvuke barabara, tusogee huku. Sogeeni. Wananchi wa Kagongwa nawapenda na mnampenda Daktari Samia. Mkiambiwa mara moja mnaelewa. Haya, tuendelee kuvuka, tuendelee kuvuka. Nawapenda sana wananchi wa Kagongwa. Tuendelee kuvuka, tuende tuvuke barabara. Twende upande wa pili kabisa kule, katibu mkuu aweze kuona. Tuendelee kuvuka. Wananchi wa Kagongwa wenye mapenzi mema na Daktari Nchimbi, mnaendelea kuvuka, tuendelee kuvuka ndugu zangu. Tuendelee kuvuka, nataka waone vizuri katibu mkuu na baadaye apeleke salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Karibu sana mwenye.
Dr. Nchimbi oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi, mwenyekiti wetu mwenyeji wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga na kamati yako ya siasa, mkuu wetu wa mkoa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama na kamati yako ya siasa na mkuu wa wilaya ya Kahama, viongozi mbalimbali mlioko hapa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa tupo Kagongwa na wananchi hawa walitaka uwasalimie, na sisi tuko katika ziara leo. Tuna mikutano miwili, mkutano Shinyanga mjini na mkutano Maganzo. Hapa umesimama ili uwasalimie wananchi hawa. Kagongwa oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu amefuatana na mjumbe wa kamati kuu, katibu wa NEC mambo ya nje, tunaye pale anaitwa Balozi Rabia Hamid, lakini pia tunaye aliyewahi kuwa mbunge wa Iringa mjini kwa Chadema kwa miaka 10, mjumbe wa kamati kuu Chadema miaka 10, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa miaka 10, lakini pia amekuwa kiongozi mwandamizi ndani ya Chadema kwa miaka 20. Huyo sio mwingine ni mchungaji Peter Msigwa. Kwa hiyo hapa kama Kagongwa mna upinzani, kuna watu wanatamani tamani, nitamwambia Msigwa awasalimie, awaambie yeye ametoka huko aliyekaa miaka 20. Wewe wa Kagongwa unasubiri nini? CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, leo ni siku ya kujiandikisha kwenda kupiga kura. Mko tayari? Uchaguzi wa serikali za mitaa leo tunaanza kujiandikisha. Mko tayari? Na sisi tunataka tuwasalimie alafu tuwaache ili mkajiandikishe katika siku hizi 10 kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 10. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu wasalimie wananchi hao.
CCM oye! Kagongwa oye! Wewe katibu mwenezi wa taifa umewaambia utampa daktari, utampa saa ngapi?
Ni maelekezo yako kama asalimie sasa alafu uendelee.
Eti wananchi simumsikie Msigwa dakika 2, sio?
Haya mchungaji.
Mchungaji, wananchi wamesema sio dakika 2, 3. Msigwa, wape mambo dakika 4 basi.
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Nchimbi oye! Ndugu zangu wa Kahama, najua nyie ni Kahama mjini, si ndio? Mimi naitwa Mchungaji Peter Msigwa. Nimekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini kupitia Chadema kwa miaka 10. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema zaidi ya miaka 10. Nimekuwa kiongozi wa kanda yenye mikoa mitano kama alivyosema mwenezi, mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Kwa hiyo naijua Chadema vizuri sana. Sababu kubwa ya kusimama hapa na kuongea na nyinyi, sasa hivi nimejiunga na chama cha CCM na ni kada tiifu na kindakindaki kwa sasa. Nimekuja hapa kwa vijana ambao mnapewa matumaini hewa na vyama vya upinzani. Lengo langu ni kuwakatisha tamaa Muendelee kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwenye upinzani ni uongo tu. Tuliamini kwamba ni wanademokrasia, lakini hakuna demokrasia kule. Tuliamini kwamba kuna kutendeka kwa haki, hakuna haki kule, na kuna ufisadi umejaa kule. Sasa mambo yote ambayo wanakuja wakati mwingine na helikopta hapa wanawadanganya, yale yote yanayofanyika ni kwa ajili ya matumbo yao. Nchi hii iko salama kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa hiyo niwaombe msipoteze muda. Ni kama yule mama ambaye kuna njaa amepika mawe, anachochea, anawaambia watoto maboga yanaiva. Hakuna maboga kule, ni mawe tu. Msisubiri kwamba kuna chochote. Mama Samia amefanya kazi kubwa sana toka ameingia madarakani miaka mitatu. Ameleta fedha nyingi za maendeleo. Tukiwa Chadema tulipinga miradi yote mikubwa, ununuzi wa ndege, mambo ya umeme, treni ya umeme, vyote tulipinga, lakini hivi vyote vinatija kwa taifa letu la Watanzania. Kwa hiyo achaneni na porojo za Chadema. Wakipita hapa wanasema eti wanaleta ukombozi. Hakuna ukombozi, wanakomboa matumbo yao. Sawa sawa. Wanataka kukomboa nini? Katika huduma za kina mama, Mama Samia Suluhu Hassan anamtua mama ndoo, anamtua mama mzigo wa kuni, analeta pesa za maendeleo kwenye mahospitali, vifaa tiba, vifaa vya shule, madarasa, barabara. Hivi vyote vinafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Chadema ndani ya miaka karibu 30 sasa bado wanahangaika tu kuwalaghai wananchi. Niseme tu, toka Mama Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, changamoto zote na ajenda zote ambazo Chadema tulikuwa tunazipigania zimenyang'anywa. Sasa hivi imebaki kunja ngumi, kunja ngumi, koma kamanda. Hakuna lolote, wanawadanganyeni. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu zangu, msipoteze muda. Tunapozungumza tulipinga SGR. SGR ambayo itaongeza uchumi mpaka kanda ya huku, mizigo itapita haraka inayokwenda nchi jirani. Ikipita haraka, maana yake tutapata pesa ambazo zitasaidia maendeleo yetu. Leo inafanya kazi mpaka saa hizi, ukienda kukata tiketi kwa watu wa Dodoma na Morogoro, tiketi sasa zimejaa mpaka tarehe 13. Yaani vile ambavyo tulipinga vitu vya maendeleo ndio vinatija kwa nchi yetu. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu, hebu wangapi wako tayari kuendelea kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan? Hebu nyosha mikono, katibu mkuu aone hapo. Ndugu zangu hamtaki eh? Hebu nyosha nyosha mnaomuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, na pale na kule nyuma. Kumbe hapa hamna, hapa ni CCM, si ndio? Asanteni sana kwa kunisikiliza, tutakuja tena wakati mwingine.
CCM oye! Kagongwa oye! Si mmefurahi kumsikia Msigwa? Kwa hapa ajenda ya hapa ilikuwa kuwasalimia tu. Niliambia ukipita bila kuwasalimia wananchi wa Kagongwa wana tabia ya kununa wasipopewa heshima yao. Uongo kweli? Kwa hiyo tumesimama hapa ili kuwapa heshima yenu wananchi wa Kagongwa, na tumefurahi sana kwamba mmejitokeza kwa wingi. Mengine ambayo kayaongea Msigwa pale mmeyasikia kwamba malalamiko makubwa wakati mradi wa treni ya umeme unaanzishwa, wapinzani walikuwa wanapinga kwamba huu mradi hauna tija. Amesahau tu kuwaambia sasa hivi katika wale wanaofanya treni ijae mapema sana, wanaoongoza viongozi wa upinzani ndio wanakuwa wa kwanza, tena wanachukua viti vizuri vizuri, au sio? Kwa hiyo na kwenye ndege zetu zile ambazo wamepinga sana mradi wa ndege, si kila siku mnawaona waheshimiwa Mbowe anateremka kwenye ndege hizo hizo, uongo kweli? Mheshimiwa Slaa, nani, Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Mnyika, hamna watu wanaoenjoy kwenye zile ndege, wanakuwa wanakunywa juisi mle kama wao, uongo kweli? Ndio raha ya maendeleo. Maendeleo hayabagui, maendeleo hayabagui. Na hili ndilo ambalo nataka niliseme kwa msisitizo kwamba nchi yetu ni ya Watanzania wote, na Chama cha Mapinduzi kitaendelea kusimamia maendeleo kwa watu wake wote.
Kuhakikisha kwamba maendeleo yanayopatikana yanamfikia kila mwananchi bila kujali rangi yake, bila kujali dini yake, bila kujali anatoka wapi, bila kujali ni chama gani. Au kuna mtu amewahi kwenda hospitali anaulizwa kadi ya chama? Kuna mtu ameenda anaulizwa wewe kabila gani? Hakuna. Ukienda kukata tiketi ya treni, ya ndege, hakuna anayeulizwa chama wala dini. Uongo kweli? Ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimetengeneza mazingira ambayo yanafanya Watanzania wote wafate katiba yao kwamba binadamu wote ni sawa na Waafrika wote ni ndugu zangu. Uongo kweli? Kweli. Kwa hiyo tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi tukijua kwamba ndio chama pekee kinacholeta maendeleo ya kweli katika Tanzania. Wengine Mungu amewapa heshima na wao kuwa vyama vya upinzani kama katiba yetu inavyosema. Vyama vyote vya upinzani ikiwemo Chadema vimekuwepo tangu mwaka 92, tangu mwaka 92, miaka 32 sasa. Kwa miaka 32 wamefanya vizuri sana kazi yao ya upinzani. Tuendelee kuwasaidia waendelee kuwa wapinzani mpaka miaka 100. Au sio? Makofi kwa wapinzani na waendelee kuwa wapinzani miaka 100. Na wanaogundua kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama madhubuti wanashtuka, wanafanya nini? Wanarudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata miongoni mwenu ambaye atakuwa amegundua kule ni hakuna sera ya maana, basi asisite kurudi katika Chama cha Mapinduzi. Na sisi wale walioko upinzani tutaendelea kutimiza wajibu wetu wa kuwalea vizuri ili waendelee kuwa vyama bora. Kila siku tutawakumbusha kwamba siasa sio matusi, siasa sio ugomvi, siasa sio mifarakano, siasa ni upendo na mshikamano, ili nchi iendelee kuwa moja na iendelee kuwa tulivu. La mwisho, naomba mpokee salamu nyingi kutoka kwa mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan. Anawasalimu sana watu wa Kagongwa. Tulimwambia kwamba tutapita hapa na tutawasalimia, akasema na mimi nifikishieni salamu zangu, siku nyingine nikipita na mimi nitawasalimia. Kagongwa oye! Kagongwa oye!
Mtazamaji wa Misalaba Media, ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia habari zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku, na hapa umetoka kumsikiliza Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, ambapo ametoka kuwasalimia na kuzungumza na wananchi wa kata ya Kagongwa katika wilaya ya Kahama, na tayari anaelekea katika wilaya ya Shinyanga mjini ambapo ataenda kufanya kikao cha ndani na baada ya hapo atafanya mkutano wa hadhara jioni. Ni kuombe mtazamaji wa Misalaba Media uendelee kubaki nasi, na nikukumbushe tu kuwa katika mkutano wa hadhara wa katibu mkuu wa CCM Taifa ambao utafanyika jioni huko mjini Shinyanga, tutakuwa live, tutakuwa mubashara kabisa kupitia channel hii ya YouTube ya Misalaba Media. Nikuombe uendelee kufuatilia habari zetu, lakini pia nikuombe uwe nasi katika mkutano huu wa hadhara ambao utafanyika jioni katika uwanja wa shule ya msingi Town hapo mjini Shinyanga.